Swali na mwalimu darasani kwamba ujibu, Mungu alimuumba mwanadamu ili afanye nini? Tukijenga, tukafanya biashara, tukafanya haya na yale, ni mazuri, lakini sio sababu kuu. Tuliumbwa ili tumsifu Bwana. Tumepata, hatujapata, tumeoa, hatujaoa, tumsifu Bwana. Kwa hiyo unapohimizwa kumshangilia Bwana, unatimiliza kusudi la Mungu wewe kukuumba. Nasema hivi, kama unajua mbingu zinakupigania. Jana nilikwambia kuna wakati tunafanya biashara kwenye mazingira ya vita vikubwa. Tunafanya haya na yale, tunakwenda mbele, sio kwa sababu tuna nguvu, ila ni kwa kuwa yuko Mungu anayetupigania. Hebu tupandishe sifa kwake yeye anayetutunza. Pigie Yesu makofi kwa sababu yeye anakutunza katika jina la Yesu aliye hai. Najua hatujatoa sadaka wala usiwe na shida, kila kitu kitakaa sawa. Lakini mimi pia namshukuru Mungu sana kwa ajili ya yote yaliyotendeka. Ni ngumu kutaja kila moja, lakini najisikia mwenye bahati kualikwa na kufanya kazi ya injili pamoja nanyi hapa Boda. Najisikia mwenye bahati. Mngeweza kualika wengine kokote. Asante viongozi wa huduma, mtumishi wa Mungu, rafiki yangu Ngonya na viongozi wenzako. Asante wapakwa mafuta wachungaji. Asante waimbaji wazuri. Na nimefurahi kwamba ni timu ya vijana. Fanyeni kazi ya Mungu, tumikieni Mungu. Vingine vyote ni vibarua tu. Kazi iliyobaki ni moja tu inayoitwa kazi ya kumtumikia Bwana. Ualimu ni kibarua tu, udaktari ni kibarua tu, lakini kumtumikia Mungu ndio kazi. Tumikieni Bwana. Kuna wakati mtachoka, kina Kapangala hawawezi kucheza kama ninyi sasa. Mkiwa na nguvu mtumikieni Bwana. Na hasa ukiwa kijana, Bwana ameweka mbegu ya uzima ndani, mtumikie Mungu kwa kumaanisha. Atakuvika, atakutunza, atakusogeza mbele. Waliokudharau leo watakupigia saluti siku chache tu zijazo. Bwana akutunze. Haleluya. Nafurahi kukuona mtumishi wa Bwana, nimefurahi kusikia ushuhuda wako huo. Tunapita kwingi, saa nyingine tunakuwa na watoto mpaka tunasahau. Lakini nafurahi kwamba Bwana amekutunza. Nafurahi pia kwa ajili ya ninyi nyote, mtumishi wa Mungu Mwalimu Mshani na watu wote, lakini baba zangu wachungaji, asante kwa MC, asante kwa kijana wangu Mwakanyamale pia. Hata mimi nilikuwa nimemsahau. Akanambia alipookoka Mungu alinikutanisha naye mwanzoni kabisa. Mungu aliweka neno ndani yangu kumjenga. Leo na yeye ni mtumishi wa Mungu yuko madhabahuni hapa. Na mimi pia kwenye mkutano huu uko mtu ambaye sikujui. Bwana inawezekana amepandikiza neno fulani ndani yako. Kuna mahali tutakutana, utaniambia mkutano wa Boda ulinisogeza hatua. Kanda rabashaka. Kama unapenda Yesu mpe makofi mazuri kwa kuwa kazi yake ni ya baraka sana. Usiache kutuombea. Usiache kutuombea kwa kuwa kazi ya Mungu ipo. Injili ni mwenge uliowashwa ambao hauruhusiwi kuuzima mpaka ufike mwisho wa safari. Usiache kutuombea. Najua watumishi wa Mungu wako kwenye maeneo mbalimbali na huduma tofauti tofauti. Hata kijana wangu Mwakanyamale pia kesho atakuwa anaenda kwenye huduma mahali. Endelea kumwombea. Hata mimi pia kesho naanza mkutano mahali kwa siku 7 kesho.
Namaliza Jumapili, napumzika siku moja ya Jumatatu, halafu Jumanne ninaunga tena kwa siku hizo mpaka Jumapili tarehe 7. Tuombeane, tuombeane. Haleluya. Sasa naomba mahali ulipo, chukua bahasha yako, chukua sadaka yako. Naomba mahali ulipo, funika macho yako, funika macho yako. Asante studio. Funika macho yako. Wahudumu, naomba mwasaidie watoto wasipige kelele, wasipige kelele. Naomba usiwe wakati wa shughuli nyingine yoyote nje na hii ninayokuelekeza. Funika macho yako. Baba, katika jina zuri, jina la Yesu Mwokozi, Bwana wa mabwana, jioni ya leo, siku ya 24 ya mwezi, umetupa neema, umetupa nafasi ya kuyaona yale ambayo kama si wewe tusingeyaona kabisa. Naam Bwana, umetembea nasi. Leo ni siku ya 5 ya mkutano huu mzuri, mkutano ambao matokeo sio haba. Yuko mtu amejengwa, yuko mtu ametiwa moyo, yuko mtu amefunguliwa macho, kiko kizazi kimezaliwa. Na mimi ninakupenda kwa sababu ahadi zako ni kamili. Mwokozi, umefika wakati tunataka kutoa sadaka. Si tu sadaka, tunataka kufanya agano, agano la kukutumikia wewe, agano la sisi na watoto wetu, agano la sisi na wazazi wetu, agano la sisi na majirani zetu, katika jina la Yesu Kristo. Watumishi wako, e Mungu, wa kike na wa kiume, wengine unajua hiyo sadaka walioileta ina maneno gani, ina ujumbe gani? Hawakumwandikia mtu, wametamka kwako Mwokozi, wametamka kwako Erigibo. Wanafahamu wewe ni baba yao, wanaelewa kwamba unawapenda. Na mimi uliyenipa neema ya kuwa mtumishi kwa zamu ulionipa madhabahuni pako, e Bwana, sikia niombacho, ya kwamba mikononi wa watumwa wako ziko sadaka kutoka mashambani, ziko sadaka kutoka kwenye biashara, ziko sadaka kutoka kwenye mishahara, ziko sadaka kutoka kwenye mifugo yao. Jioni ya leo mbingu zisikie, mbingu zifanye jambo jipya. Wengine ni mashitaka kwa sababu ya watesi wao, wengine ni madai kwa sababu ya haki zilizoporwa, wengine ni mashitaka dhidi ya vita walivyo navyo kazini mwao. Wakati wengine wanakimbilia kwa waganga. Amka, yaone maombi ya watu wa Mungu, yaone matoleo yao. Hawaji kununua muujiza, lakini ni imani ya kwamba Bwana wanayekutolea ni Mungu anayeishi, utakwenda kuwatetea kwa jina la Yesu Kristo. Wako walio na mateso ya magonjwa, wengine wana vifafa, wengine wanasumbuliwa na chembe ya moyo, wana magonjwa sugu, roho ya sukari, roho ya mateso, kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni mateso ya presha, iwe ni mateso ya tezi dume, iwe ni mateso ya upungufu wa ufahamu, damu yako Yesu Kristo acha itende jambo jipya ili utukufu uwe kwako. Mwokozi, kuna watakaotoa sadaka, wanataka hiyo sadaka ifungue milango ya huduma zao. Ni kweli unawasemesha usiku na mchana, unawaambia umewaita ili wakutumikie. Hawaoni mahali pa kuanzia, wakati mwingine wanaona giza, hawaoni hata hatua ya kwanza mahali watakapoanzia. Madhabahu yako e Bwana, kupitia sadaka hii inawapa mpenyo, wanaanza kuona jambo jipya, wanaanza kuona kuchanua.
Wako walio na vita ofisini, wanachukiwa bila sababu, wananyang'anywa haki zao, wamesiribwa na yule adui, wamenenewa maneno magumu. Sadaka hii itatenda jambo jipya, na kuanzia leo hakuna atakayepigana nao akawashinda, hakuna atakayehangaika nao akawaweza, kwa kuwa vita yao imeisha. Madhabahu itapigana upande wao, itapigania watoto wao, itapigania shughuli zao, itapigania chochote wafanyacho, iwe ni mashamba, iwe ni duka, iwe ni mamalishe, iwe ni bodaboda, kila mmoja mahali pake anapewa nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Namuita mume wako aliyekutelekeza kupitia sadaka hiyo, anarudi kwenye ndoa yake. Waliomkamata hao wanamwachia, hawatamkamata milele. Watoto waliopotelea kwenye baa, kwa sadaka hii wanarudi madhabahuni pa Bwana. Nyumba zilizovurugika zinatengenezwa leo. Oh, ninaiondoa kesi mahakamani, inamalizwa kwenye madhabahu ya Bwana, na mbingu ziko kazini, Bwana yuko kazini, katika jina la Yesu Kristo. Shika mkononi mwako hiyo bahasha, shika mkononi mwako hiyo bahasha, shika mkononi mwako hiyo bahasha. Umeonewa, inatosha. Mbingu zinakwenda kukupigania. Umesema mpaka umechoka, acha mbingu ziseme badala yako, acha Bwana apigane upande wako. Rapo, wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Unga hatujaja kununua, lakini sadaka ni itikio. Kuna mtu anasikia neno hili, kuna mtu anasikia neno hili, anapotoa sadaka anaitikia kile ambacho madhabahu inanena kwa ajili yake. Na mimi ninaomba walio chini sana, walio mavumbini sana, ianze kutenda jambo jipya, waanze kuona jambo jipya. Na waita wazazi wako waanze kuja nyumbani mwa Bwana, na waita hao majirani zako wanakokaa kikao cha kukutengenezea ubaya, acha mbingu ziwafuate huko huko. Bwana kupe neema, haki yako ikurudie, iwe juu ya kichwa chako, na Bwana kutende wema. Ukienda kazini kwako kesho, jua la haki litachomoza, jua jipya litachomoza. Uzao wako umebarikiwa, huduma yako imebarikiwa, mbingu zitaenda na wewe. Na bariki watoto wako wa kike na wa kiume. Sio kwamba hawana akili, kuna watu walinyang'anya akili zao, na warudishia hicho walichonyang'anywa. Bwana kupe mpenyo, yaanze kutokea mambo mapya. Heshima yako irudi, heshima yako irudi, heshima yako irudi kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo sadaka naiunganisha na sadaka kuu inayoitwa damu ya Yesu Kristo iliyo hai, iwe fidia kila mahali ulikokuwa umenyang'anywa haki yako, wamekusiriba sura yako, umebebeshwa maneno mabaya, wakati mwingine wamekusema kwa ubaya usioujua. Acha sadaka kuu inayoitwa Yesu aliye hai iungane na sadaka uliyoshika leo, uone kitakachotokea, uone kitakachojiri. Bwana aliyeniita, Bwana aliyenipaka mafuta, na achilia nguvu zake ziende pamoja na wewe, ziende pamoja na uzao wako, yatokee mambo mapya ili mbingu zipate heshima. Roboshika rapapapa. Hakuna aliye kama wewe. Tumekwama kiuchumi, tumekwama kihuduma, tumekwama kiafya. Kuna watu ambao kila mwezi lazima aumwe. Leo habari imebadilika, ukurasa umebadilika, sio yule tena, wewe ni kiumbe kipya kwa jina la Yesu Kristo. Ukurasa umebadilika. Nyosha hiyo sadaka kuelekea madhabahu. Naomba mlioko madhabahu njoni sasa huko mbele. Njoni huko mbele watumishi wa Mungu. Njoni huko watumishi wa Mungu. Nyosha juu sadaka yako. Nyosha juu, elekea madhabahu. Elekea madhabahu. Elekea madhabahu. Elekea madhabahu. Elekea madhabahu. Elekea madhabahu. Funga macho yako. Vuta utulivu. Vuta utulivu. Usiwe nyuma ya mtu katika ulimwengu wa roho. Jione ya kwamba wewe ndio uko peke yako madhabahuni, halafu unazungumza na Bwana aliye madhabahuni. Nyosha hiyo sadaka. Nyosha hiyo sadaka. Nyosha hiyo sadaka.
Sema, ee Bwana Yesu Mwokozi, Mwokozi wa ulimwengu, jioni ya leo mkononi mwangu ninayo sadaka kwa ajili ya ufalme wako. Jioni ya leo viwanjani hapa kwenye madhabahu yako ninatangaza wazi wazi ya kwamba mimi ni wako, mimi ni wako. Kuanzia leo sitatumikia miungu mingine ila wewe, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na zile madhabahu zilizonichelewesha kwa miaka mingi, zingine nazijua, zingine sizijui, zote kwa pamoja ninazikataa, ninazikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Miungu ya ukoo, upande wa baba na upande wa mama, leo ni mwisho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mapepo ya kutupiwa leo ni mwisho. Mapepo ya mazingira leo ni mwisho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, sikia maombi yangu. Nimekuchagua wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naamini umenikubali, shetani asiwanyang'anye. Ninatamka waliozaliwa kwangu, watakaozaliwa kwangu ni watumishi wako. Shetani hata waiba, hata waweza, kwa jina la Yesu uliye hai, naamini Bwana umesikia. Amen. Nyamaza kimya, nyamaza kimya. Nakutangazia imekwisha kuwa. Bwana amesikia maombi yako, Bwana amejibu maombi yako. Umebarikiwa wewe na uzao wako, umebarikiwa wewe na ofisi yako. Hakuna atakayenyang'anya chochote cha kwako. Walioshikilia vitu vyako wanaanza kurudisha katika jina la Yesu. Yanatokea mambo mapya. Kama unampenda Yesu sema amen. Leta sadaka yako kwa miguu yako. Rabokoshaka. Hujajua tu. Inawezekana ulifikiri ni sadaka ya kienyeji kienyeji. Wakati mwingine tunapoomba unagundua sadaka ulioleta hailingani na kile ambacho tunafanya hapa. Na unasikia kwamba hata ukitoka hapo unaenda kubeba sadaka. Leta madhabahuni pa Bwana. Sadaka sio kodi.
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato.
Tembea kwa ujasiri. Tembea kabisa, mtolee Mungu, mtolee Mungu. Sio kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili yako. Hatutoi Mungu ili apate. Tunatoa ili sadaka zitusaidie.
Haleluya. Manukato. Wewe manukato, manukato, haleluya, manukato.
Kapangana kwa nafasi hii, wapakwa mafuta wataweka mikono juu ya chombo hicho, kila mmoja mahali pake. Kuna neno watatamka kumtukuza Mungu. Liko neno Mungu ameweka kwao ambalo litakuwa sababu ya wewe kupewa haja ya moyo wako. Funika macho yako, tuna dakika moja tu. Tamkeni neno watumishi wa Mungu kama Mungu anavyowapa. Tuna dakika moja tu. Kimaliza maombi, nenda zako.
Makofi mazuri kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Nasema kama unajua umemtumikia Mungu na umeweka alama kwenye madhabahu ya Bwana, na sadaka itapiga kelele. Kama Mungu aliona sadaka ya Kornelio, ataona na sadaka ya kwako. Pigie Bwana makofi mazuri kwa kuwa yeye ni Mungu aliye kazini. Amen. Wahudumu, naomba mtoe sasa vyombo hivi. Wahudumu, naomba muondoe sadaka hiyo sasa. 6 mstari 1 wa 23. Nisome neno hilo katika jina la Yesu. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Nirudie tena. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Haleluya. Kwa kuwa leo tunamaliza na tumekuwa na baraka ya mambo mengi mazuri, naomba uniruhusu niseme na wewe kwa dakika chache sana sana. Kimsingi, anayeandika ni mtu mmoja kwa Yesu tu kwa sababu ya sifa alizokuwa anazipata kwa watu. Ni mtu ambaye alijaliwa neema ya kuwa na shule kichwani. Alikuwa na shule. Wasomaji wa Biblia mnajua ya kwamba Agano Jipya limeandikwa na Wayunani, ndio waliosimamia uandishi wa Agano Jipya. Kwa Wayunani hakuna mtu angesikilizwa, hakuna mtu angechukua hoja zake kama hawana uhakika na kiwango chako cha shule. Wayunani walikuwa ni watu ambao wanashughulika na mambo mapya. Yaani ili Wayunani wakusikilize, cha kwanza lazima wajiridhishe kiwango chako cha shule. Unaitoa hiyo hoja, wewe ni nani? Elimu yako ikoje? Na hapa ndipo ninapompenda Yesu Kristo wa peke yake. Nilikwambia juzi nikasema, unajua kama Yesu angesajili watu mbinguni kwa vigezo kama wanavyotumia wanadamu, vingi twapondirwe, hatukuwa na sifa. Ndio maana Yesu alikuja mwenyewe akajigongomeza msalabani ili yale yanayopungua kwetu ajaze yeye katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo Kristo alikuja kutosheleza yale ambayo kwa akili ya kawaida hatuwezi kutosheleza. Huyu jamaa Paulo mwanzoni aliitwa Sauli. Nilikwambia unapompata Yesu unaingizwa kwenye mfumo, ni kanuni, haibadiliki, haipindishiki. Yaani Kristo akishajikita ndani ya mtu, uwe unataka au hutaki, kuna vitu vinaanza kubadilika ndani yake. Havitegemei majirani, havitegemei ndugu mnata. Hii ni kanuni ya kibiblia. Sikiliza, nasema hivi, kama haufuati mkumbo, umeamua Kristo amefanyika Bwana na Mwokozi, ni kuna vitu vinaanza kubadilika.
Ndani yako kuna vitu vinaanza kutokea, hatujibadilishi wenyewe, yuko naye tubadilisha, na huyo sio mwingine ni Kristo aliye hai. Kama kuna mtu amebadilishwa na Yesu apige kelele hapa, kwa sababu Bwana yeye peke yake anabadilisha watu. Toya, Kristo anabadilisha mpaka watu wa Yunani wamekukubali. Wajiridhishe elimu yako. Sasa miongoni mwa watu waliokubaliwa ni pamoja na mtu aliyeitwa Sauli. Sauli alipata kibali. Alikuwa mwembamba, mdogo wa mwili, lakini alikuwa na maarifa mapana. Na wewe unaelewa nyakati za leo, ulimwengu huu unasimamiwa na watu wa aina mbili tu. Kama hauna shule, labda pona pona yako uwe na hela. Usiombe hauna hela na hauna shule, wewe ni takataka kwenye maisha haya. Ninachompenda Yesu, huyu ni wa tofauti. Huko huko kwenye jalala wanakofikiri hakuna watu wa maana. Si nilikwambia Yesu taaluma yake ni ufundi. Yesu taaluma yake ni ufundi. Yesu professional yake ni ufundi. Alikaa miguuni pa baba yake mlezi Yosefu, akawa anamsaidia kuranda mbao, akitafsiri katika ulimwengu wa roho. Kama Yosefu angeelewa Yesu mambo ya roho anayofanya, angegundua Yesu alikuwa anaranda mbao, anamwambia baba yake kwamba baba, ninachofanya hapa ndicho ninachofanya kwenye ulimwengu wa roho, naweza kunyoosha hata vilivyopinda. Yani Yesu huko walikotupiwa watu wasio na hela, watu wasio na shule, watu wasio na chochote, Yesu anaweza kwenda akawaokota, akawanyoosha. Ndiye aliyetunyoosha. Twetu alimbwa, twetu kalibando, twali twebakigalile. Yesu ananyoosha. Walionyoshwa na Yesu wako wapi? Waliotengenezwa na Yesu, waliobadilishwa na Yesu. Jipigie kelele kwa Yesu kwa kuwa yeye ameweza sio kitu rahisi, sio kitu chepesi. Ngoja nikwambie. Na nine bongaro kupokiwa na alimbwa na alingahani na aligwa maraja. Ukiona ninazungumza mpaka mishipa inasimama, najua Yesu alikonitoa. Nasikia? Najua Yesu alikonitoa. Baada ya Yesu kuniokoa, amenitengeneza, amenifanya mpya. Nguvu anangali ngayone na binaba kikuru. Yesu ni mwema. Roho Mtakatifu anajua ya kwamba Bwana amenipa kushinda, ni pamoja na roho ya zinaa. Tangu Yesu ameniokoa miaka 31 iliyopita, sijui chochote hicho, sikijui. Namjua Yesu aliye hai. Najua Yesu anayeokoa. Sasa nilikwambia, unapokuwa mhubiri haimaanishi hauwi mwanaume. Tulibanyambara tena marijali na tunazaa, tulina bana, tukutera. Tuko vizuri. Alafu Yesu anaweka mpaka. Siku moja nimealikwa na Waruteli pale Msasani, Dar es Salaam. Wakaniweka kwenye kihoteli fulani kinaitwa Damta, unapoelekea ubalozi wa Marekani hapo. Sasa wenyeji wangu hawakuja kunipokea airport, kwa kuwa haikuwa mara yangu ya kwanza, ilikuwa ni mara ya pili. Wananiambia, mtumishi, nenda hoteli ile ile, tumeshaweka kila kitu huko. Nimetoka huko, nimetoka Mbeya kwetu huko kuna baridi kali. Nimetoka na sweta, nimeshika briefcase. Nafika pale hotelini na wakuta wadada wamejipanga nje. Wamejipanga nje. Walikuwa kama wanne au watano. Waliponiona naelekea pao, aise, kuna watu wanajua kuchangamka. Wewe endelea kununa kwenye duka lako utafikiri unauza sumu ya panya. Kuna watu wanajua kuchangamka. Waliponiona tu jamaa anakuja, walikuja wote watano. Sasa mtu anayemfuata ni mmoja. Unajua kilitokea kituko. Huyu akanyang'anya sweta, huyu akanyang'anya briefcase. Wengine wakakosa cha kushika, wakanishika mkono. Alafu wote wanasema karibu sana, karibu sana. Karibu sana, karibu sana. Haya ya ya ya, maneno mengi. Haya ya ya ya, Dar es Salaam hiyo. Ya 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 ya.
Maneno mengi. Tunaposogea ndipo nikagundua kwamba kila mtu ana vyumba vyake vya kujaza wateja. Ukifanikiwa kujaza vyumba vyote vile, kuna kaposho unapewa kwa kushughulika vizuri. Kwa hiyo kila mtu anahangaika kuhakikisha vyumba vyake vinajaa. Kila mtu ana floor yake, wengine ya pili, ya tatu, ni ghorofa imepanda juu. Sasa tunapokaribia mlango wa kuingilia hotelini, akatokea dada bonge kuliko wote, kuliko wote. Huyu ameshika sweta, anasema karibu sana, nifuate mimi. Mwingine ameshika briefcase, sasa usiwasikilize hao, nifuate mimi. Mwingine ameshika mkono, anasema achana na hao, nifuate mimi. Sasa mbona mnanichanganya, namfuata nani sasa? Nikiwa kwenye mahangaiko, akatokea dada ana mwili mkubwa, ana mwili mkubwa. Alipofika akasema mwachieni huyo. Umeanza dada, umeanza mambo zako, umeanza. Alipowaambia mwachieni, alionekana ni mbabe kuliko wao. Wakaniachia. Afa akanishika mkono akasema lete huo mkoba, lete hiyo sweta. Wakampa. Alafu ananiambia karibu kaka, unifuate mimi. Anapanda ngazi gorofani, anapanda ngazi. Afuere, afuere, kumbwani, afuere. Amevaa. Mwe mnaelewa naposema amevaa, munyambike mkoronda nitabire une. Afuere. Alivaa, ana mwili mkubwa. Ipapati kentwenda karibu kusara kugu kale libobule. Yani jamani, duniani kuna vituko nyie. Kuna wakati mwingine wazazi tukulira tukufana balema nalinga tubabwena watoto wa majirani. Kuna wakati unafikiri aba ndio watoto wetu hao. Inauma. Mubarikiwe ninyi ambao watoto wenu wanampenda Yesu aliye hai. Mubarikiwe nyie. Kama unampenda Yesu sema amen, kwa kuwa yeye ni mwema. Yule dada ana mwili mkubwa, alafu yani amevaa, utafikiri ukigusa nguo zitafanya pwa. Yaani karibu kutoya bule bule. Mimi sielewi. Alafu anapanda ngazi ndo ametangulia mbele. Amevaa. Sasa karibu kaka, karibu kaka. Aliponiita kaka nikasema hii ndio kesi ya kwanza, tunaanzia hapa hapa. Kwa sababu kwa umri wake nilimkadiria nadhani miaka kama 18, 19. Kwa ana nyama nyama nyingi lakini ni katoto kadogo. Sasa mimi kuniita kaka ni jitu la miaka 50, kenyewe ka miaka 18, 19, nikasema tutaanzia hapo hapo. Ajue mimi sio kaka yake, ni baba yake. Unajua muda ukifika kubali matokeo, haturudi nyuma. Acha kujifanya kijana babu siku mwendile. Kama unasikia ninachoeleza, piga kelele, Yesu asikie. Usijifanye kijana wakati mambo yamekutupa mkono. Haya. Kwere ndugu inyako ninyeke kuntu lione kule. Pakaya, pakaya, pakaya. Nutwano tunini tumetwa sukuru. Yani iko laana inakula dunia, inakula kizazi hiki. Na ndio maana nilikwambia kwenye maisha haya tulionayo, ukikataa Yesu gwirire gwimwene. Ukikataa Yesu umejiingiza kwenye mtego wa mamba. Mbingu zinawapenda wa baba walio na Yesu aliye hai, vijana walio na Yesu aliye hai. Dunia ikiharibika wao, mko wapi ninyi mnaompenda Yesu? Mpige kelele kwa Bwana, kwa sababu Mwokozi yeye yuko tayari kukusaidia. Bila Yesu hauna maisha. Barikiwa mamangu. Bila Yesu utakuwa takataka mno. Nakubulie nguti bikwisa pamo pa boda pa bama mkuti bandu misetano bakabandu. Mubabenye na kono bafumile. Wengine hujui hata walikotoka na hautajua watakako kwenda. Wewe ni kukuingiza kwenye mfumo tu. Hey, unajua hii ni maisha tu. Nafikiri mimi napenda hizi kazi za kujiuza, ni kwa kuwa tu sijapata mtu wa kunishika mkono. Ndio hivyo yani. Tangu tumekutana na wewe najihisi mwenye bahati hivi.
Sio kwamba na mpango mzuri na wewe, anakuingiza kwenye mfumo. Endile na abanyambara 200 babo babolile babo wengine ni wachawi kwako, babo ba manyafu kufikoro fyabo. Ukiingia tu kwenye 18 zake na we unaanza kurithi umanyafu wake. Kuna vitu ambavyo vitakutesa, utatafuta kwa kujinyonga utashindwa. Nilikwambia sikiliza, dunia hada, nenda pole pole. Dunia imejaa mashimo, dunia imejaa misumari. Haponi mtu isipokuwa walio na Yesu peke yao. Waliompokea Yesu hawatakuwa salama. Kama na wanampenda Yesu, jipigie kelele kwa Yesu, kwa sababu Bwana ametengeneza mfumo wa kushinda ndani yako. Walokole wa boda, mko wapi? Mko wapi mnampenda Yesu? Kizazi cha washindi. Ngunketa. Ngunketa. Kwambia kitu. Biblia inasema kaeni ndani yangu na mimi ndani. Kuna wakati Yesu akikaa ndani yako wanaweza kukuchukulia poa. Yaani kuna wakati Yesu anatulizana tu ndani wala hana papara. Watakusema, watasema, watafanya alimie. Lakini kuna wakati aliye ndani yako anaweza kutoka akakufunika, wanaokutafuta wasikuone katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikia kitu kilichotokea. Unajua ile dada kaanza maelezo, anafikiri ni mwanaume kama wanaume wengine. Nasema hivi, nalingu kamwimbi, nalingu kani hela, hata kama mazingira yako yapoje, ukishashikamana na msalaba, Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe sio wa kawaida, wewe ni kizazi kingine. Waliobadilishwa na Yesu wapige kelele hao, wanajua Yesu ni Mwokozi, wapige kelele hao. Wewe sio wa kawaida. Boda, mko wapi? Mko wapi boda? Mpige kelele kwa Bwana ambaye ni kila kitu. Wewe sio wa kawaida. Toya, toya, toya. Nasema na walokole mnaompenda Yesu, haleluya. Nasema na waliokombolewa, nasema haleluya. Wamama mliompa Yesu maisha, haleluya. Unajua kaka, unajua kaka, unajua kaka, ngumketa, ngumketa. Najua mimi ndio mhudumu wako, nataka nikumpe namba yangu ya simu, usi unatumia hii ya ofisi. Nitakuwa nilikwambia kuwa mchungaji haimaanishi hautajaribiwa. Gwikasiege. Mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Kwani wewe hujaona hata hapa boda wengine walikuwa wachungaji, leo wako mabanda ya pombe huko. Wengine walikuwa ni watu wenye majina makubwa. Shetani haogopi, na kadiri neema inavyoongezeka na vita yako pia inakuwa kubwa zaidi. Unatakiwa kusimama kwa kiwango cha Mungu, na mimi nakutangazia neema ya kushinda hii juu yako katika jina la Yesu Kristo. Ni kiu ya moyo wangu kuona boda hapa wanatokea watu ambao watapindua ulimwengu kwa injili ya Yesu aliye hai. Watokee wachungaji wa kweli boda, watokee wainjilisti wa kweli boda, mitume na manabii wa kweli boda, waimbaji wa kweli boda. Na kwa kuwa jana tuliangusha mfumo wa wachawi ya kwamba boda tangu sasa atakayekuja na agenda ya kuua biashara, ya kuua huduma, ya kuua watoto wa wenzao, sisi tumegeuza mkuki, tumezungusha gurudumu, wataharibikiwa wao, watavunjikiwa wao. Kama unampenda Yesu, usipige kelele kwa Bwana ambaye anaweza kutoa. Mshahara wa dhambi ni mauti, karama ya Mungu ni uzima, na ule uzima umo katika Yesu aliye hai. Uzima hauko Moraviani, uzima hauko Assemblies, uzima hauko Redeemed, uzima hauko Kekam. Usijivunie dhehebu, wa kwanza we ni Yesu, dhehebu lifuate. Wala watu wa Mungu tusigombane njiani kwa sababu ya madhehebu. Agenda ni Yesu anayeokoa. Nilikwambia kuna watu madhehebu yao ya kinoga hapa boda, nafikiri na mbinguni limenoga. Mbinguni watakuchapa makofi.
Tunafika mbinguni unamuuliza malaika. Nilikuwa nauliza malaika wa Moravian tunakaa wapi? Hakuna viti vya Moravian. Hakuna viti vya Waredeemed. Hakuna viti vya Wasabato. Hakuna viti vya Waroma. Kuna viti vya warokole peke yao. Walio na Yesu, waliokombolewa kwa damu ya Yesu. Yesu ni uzima wao. Aise, kama unampenda Yesu, usijipigie kelele. Na mimi siku hii ya mwisho ninapoagana na wewe na kusimika kwenye barabara ambayo miguu yako imechota ushindi, imebeba neema, imebeba ongezeko. Wafanyao vita na wewe, hiyo vita sio yako. Enenda na ushindi huo, enenda na uwezo huo. Hakuna aliye juu yako, hakuna atakayekuweza. Ni kiu ya moyo wangu, ni kiu ya moyo wangu. Wewe unanisikia, upewe neema ya uzima, na uzima uko katika Yesu. Na kama hujaokoka, kimbia, pokea Yesu. Yesu ni uzima, Yesu ni afya. Kama unampenda Yesu sema amina. Kwa Yesu ni kila kitu kwako. Kwa hiyo nikwambie kilichotokea kwenye chumba kile. Palikuwa kitanda, palikuwa kiti, palikuwa na kameza. Kitanda, kiti na meza. Meza ilikuwa ndefu kuliko kitanda. Mimi tulipoingia pale ndani, anapoanza kujieleza, sijui ilikuwaje, nikaenda kukaa penye kitanda. Nikakaa namsikiliza na ngonjera zake. Unajua mimi ndio mhudumu, unajua utakuwa mikononi mwangu, unajua nguketa mbepa mwike mikutuje maso mwanangu momu mumo wikufuira muna abaputi uye maso mtakumbulika ngutuve maso. Ni kweli umeokoka, uwe maso. Wengine watakuja kama warokole mpaka kwenye kwaya, mpaka kanisani kwako. Wengine watakuja kama vile wanataka mshemi taji, lakini hawana mpango na biashara, wanataka kuua ulicho nacho. Uwe maso. Bwana akupe kushinda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unajua kule kadada kalipojieleza, kenyewe kakaenda kukaa juu ya meza. Meza ni ndefu kuliko kitanda. Yaani mimi niko chini, kenyewe kako juu. Alafu kamevaa. Si nilikwambia siku hizi nguo za ndani ndo zinavaliwa nje. Iki baafisa bwira bajua bati he he omwenda gwa nkati. Eyankati lino gikajamu. Eyankati yo gyapanja. Kali bikufuara mufiki umo nkati ndizi. Anaanza kupiga mateke, anaeleza, anapiga piga mateke hivi, alafu yeye yuko juu ya meza. Sasa na mimi namwangalia, unajua kuokoka haimaanishi macho hayaoni. Yanaona. Ala, huyu anafanya kitu gani? Sikiliza, nimekwambia gwijumirege. Mahali pengine lingawaja maso kikukete ya mwaro ni kuchomoka. Afadhali wakuite mshamba, unaponya roho yako, unaponya maisha yako. Unajua wakati anaeleza anapiga piga mateke, maana yake nione biashara yake, nione maungo yake. Nikasema huyu hanielewi, huyu hajui Yesu alikonitoa, hajui Yesu alikonitafuta. Mama tukali bandu tukaketera maso twali mbwa, hakuna tulichosaza. Haya mnayokimbizana nayo leo twabombile, hatuoni jipya. Fahari yetu ni msalaba wa Yesu peke yake. Fahari mnaompenda Yesu jipigieni kelele kwa Yesu, kwa Yesu peke yake. Yeye ni Mwokozi anayekupenda. Naomba nisikilize mtu wa Mungu. Yule dada nikaona sasa anakokwenda navuka mpaka, nikamwambia sikiliza binti, nikaona nijitambulishe. Unaitwa nani? Naitwa Jeni. Jeni? Sikiliza. Mimi naitwa fulani. Nimetoka mahali fulani. Mimi ni mhubiri wa Injili. Nimekuja kumsema Yesu anayeokoa. Sasa ngoja nikwambie, usinione ninasema sema hapa niko vyepesi. Sizoeleki. Kuna maeneo naweza kukutolea macho Ambayo kama na mapepo huniangalii mara mbili, lazima upotee njia. Sizoeleki mimi. Sizoeleki mimi, hapana. Unajua, nilipoanza kumueleza nikasikia hasira kule ndani kwa sababu ya roho ya shetani. Yale macho yakatoka nje, yale macho yakafumuka yakatoka nje. Nikamwambia Jeni, naitwa Mwakisu, nimetoka Mbozi, nimekuja Dar es Salaam, mimi ni mhubiri wa Injili, na wewe unafahamu hata kama unapopitia ni pembamba, unapochukua hatua ya kumfunua Yesu, Yesu naye mfunua anakujia, anakuvika nguvu ya kushinda vita vilivyo mbele yako. Rebokosheketa. Kama kuna mtu anampenda Yesu apige kelele huyo. Anajua Yesu ni kila kitu ndani yake. Kama unampenda Yesu sema amen. Mshahara wa dhambi ni mauti. Natamani ufikiri mara mbili mbili kabla ya kutenda. Matokeo ya unachotaka kufanya ni kitu gani? Usije kuingia kwenye mtaa wa majuto. Mama watege sukari leo wameanza kujikuna ukurutu, hawakuelewa. Mshahara wa dhambi ni mauti. Hakuna amani kwenye dhambi, hakuna raha kwenye dhambi, ni mateso. Nalingi kukuperepesha, nalingi kusekaseka. Hata kama anatabasamu, bado kwenye tabasamu la dhambi kuna kifo. Afadhali uonekane mjinga, utaokoa roho yako, utaokoa maisha yako. Kama unampenda Yesu sema amen, ili Yesu asikie, sema amen. Nikamwambia mimi ni mhubiri wa Injili, namshukuru Mungu ameniletea mshirika wa kwanza, ndio wewe Jeni. Akafikiri natania. Nikasema fungua mlango. Nikaenda penye mlango. Nikasema hapa natumia vyote viwili, kiroho na kimwili, vyote vinatumika. Panapobidi kiroho na kimwili vyote vifanye nini? Eti wachungaji, Biblia haisemi kemea uzinzi, kimbia. Ikibidi changanya miguu, mbio zikuokoe, sio ujinga. Kweli jitu linakuja linakushikashika mgongoni, unafikiri nakupenda. Una neno nilikuwa nakuangalia tu we mwenyewe richi richi. We na wewe ndo unajua richi, mimi nasema hivi richi. Ndo hivyo richi yani. Unafikiri anakuwazia mazuri, anataka kukuua. Lipe kiwiko likubwa tu. Linataka kukuua. Nikamwambia, nikaenda mlangoni, mguu mmoja ndani mwingine nje. Nikasema likinizidi nguvu nachomoka. Ndio. Funga macho. Nikamlazimisha funge macho. Kwa jina la Yesu Kristo aliyeniita, Jeni, ninaamuru maroho yaliyo yako yatoke. Ile nilipokemea lilianguka chini kama gunia tu. Alipoanguka mbio reception. Nikaenda mapokezi. Vipi? Kuna shida? Kuna shida? Twende juu. Twendeni juu. Twende juu floor namba 3, twende. Tunafika kule wanakuta ligeni limetoa macho. Povu linamtoka. Nini? Nini kimetokea? Sasa muulizeni yeye. Na hawezi kujibu. Muulizeni yeye. Mbona sasa hasemi? Mbona tunachanganyikiwa? Nini kimetokea? Nikasema mimi sina majibu, muulizeni yeye. Subiri atengamai. Muda ulipoenda nikasema Yesu, naomba mrudishie fahamu zake Jeni. Baadaye anainuka. Wanamuuliza Jeni nini? Namba meneja unisamee, mimi sikujua huyu kwamba ni mchungaji. Sikujua kwamba ni mchungaji. Ehe. Alipofika ndo mengine sikumbuki, akasema tuombe. Akasema tuombe. Akasema tuombe. Na tuombe. Sasa alipoomba ndo nikajikuta niko hivi nilivyo. Wananiuliza wewe ni mchungaji? Eh. Wakaanza kumshambulia Jeni. Jeni, mtapapalika na watu ambao ni hatari. Uliza kwanza mtu ametoka wapi.
Nataka kusema Yesu ukimpokea anatengeneza mfumo wa uzima ndani yako, ushindi ambao hautokani na akili ya kawaida. Mlio bado nje, kimbilia kwa Yesu awape uzima. Aise, kama unampenda Yesu jipigie makofi mazuri kwa Yesu, kwa kuwa yeye amebeba uhai wako. Naomba usimame juu, muda umeenda. Simama juu. Nimemaliza, sihubiri tena. Nimemaliza, sihubiri tena. Naomba mlioko huko mbali sogea kidogo.
Kwako moyo uliopondeka utadharau. Ni haja yangu, ni kiu yangu, nifanane nawe, nifana Bwana maombi yangu yafike moyo wangu, moyo ulio hautadharau, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nawe Bwana Yesu.
Naomba ufunike macho yako mahali ulipo. Mahali ulipo. Funika macho yako mahali ulipo. Funika macho, funga macho, sinzia. Leo ni siku ya tano. Mungu amekuwa pamoja nasi. Mbingu zimepiga kelele siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ya nne, na leo ni siku ya tano. Tunamaliza mkutano. Sijui na kuacha ukiwa wapi. Sijui na kuacha kwenye mazingira gani. Umesikia habari za Yesu, umesikia. Sikukuficha chochote Mungu alichoniambia niseme, sikukuficha. Ninapomaliza leo mkutano, na kuacha wapi mpendwa? Na kuacha wapi? Na kuacha kwenye mazingira gani? Ninakusihi, amua sawa sawa. Tumia akili yako vizuri. Kuokoka sio ujinga. Kuokoka sio kupoteza. Kuokoka sio kuharibikiwa. Ninakushauri, nakushauri, nakushauri, nakushauri Mtanzania. Amua vyema, nakushauri mtu wa Mungu. Kuokoka sio ujinga dada. Kuokoka ni kupona. Kuokoka ni kusogea mbele. Kuokoka ni kupokea msaada. Unaonaje leo ukimpokea Yesu? Unaonaje leo baba yangu mzuri ukasema ndio kwa Yesu? Yesu amekuvumilia mno. Yesu amekutunza mno. Unaonaje ukisema ndio kwa Yesu leo? Tunapomaliza mkutano, maliza kwa uzuri. Usibaki na hasira ya kimbingu. Acha Mungu apigane upande wako. Funika macho yako. Baba, ulinipa neema nikasimama mbele yao kwa siku tano, siku za ajabu, siku za baraka. Leo ni siku ya mwisho. Hivi ndo namaliza kazi ulionipa hapa. Ninaomba huyu mmoja tu ambaye bado hana uhakika kama jina lake limeandikwa mbinguni, naomba umkubali. Naomba mkubali Bwana. Naomba mkubali Mwokozi. Mkubali jioni ya leo. Mpe neema ya kusema ndio kwako. Na kwa kuwa muda umeisha, kwa kuwa nafasi ya kuomba zaidi sina, naomba mtu wa Mungu nipe ushirikiano. Nataka kuomba na wewe hapo uliposimama. Unajua unamhitaji Yesu. Unajua Yesu hayumo ndani yako. Wengine mliwahi kuwa warokole lakini ukapoteza kila kitu. Rudi kwa baba yako, anakupenda. Nataka kuomba kwa ajili yako. Unataka kumpokea Yesu awe rafiki yako, akusamehe, aandike uzima ndani yako.
Hapo hapo ulipo unyoshe mkono wako juu. Hivi ndio tunamaliza mkutano. Niombe kwa ajili yako. Nyosha juu mkono wako. Asante. Funika macho yako uwanja mzima. Niombe na watu walionyosha mikono yao. Nyosha tu mkono wako. Unajua unamhitaji Yesu. Unajua Yesu iko neema ya Mungu kukusaidia. We nyosha tu. We nyosha tu. Watu hawatakusaidia. Juu. Asante kwa mikono hii. Asante kwa watoto wako. Asante kwa watafuta. Anza kuomba na mimi sasa. Mungu yuko tayari kukusaidia. Sema, e Bwana, jioni ya leo nimesikia neno lako, neno la uzima. Maisha yangu yamekosa nguvu, nguvu ya kushinda ni kwa kuwa sikukupa nafasi, lakini leo nachukua hatua, nafungua mlango wa moyo wangu na kukukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi katika jina. Asante kunirehemu.